Miongoni mwa vitu ambavyo asilimia kubwa ya binadamu wangetamani vitokee katika maisha yao ni kukubalika, kwani kukataliwa kunauma. Hata katika nyakati ambazo mtu mmoja amevutiwa na mtu mwingine na anatamani kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu huyo, huwa anatamani sana atakapoweka wazi hisia zake, basi ombi lake la upendo liweze kukubaliwa. Lakini kwa bahati mbaya, kuna nyakati ambazo tunajikuta tukikataliwa na watu ambao tungetamani kuwa nao katika safari ya maisha yetu. Kukataliwa ni jambo linaloumiza kiasi kwamba maneno yangu hayawezi kutosha kuelezea maumivu ya kukataliwa. Pamoja na kuwa kukataliwa kunatia alama ya maumivu katika mioyo yetu, lakini vipo vitu ambavyo lazima tujifunze baada ya kukataliwa. Katika video hii nitakwenda kukuambia vitu vya msingi ambavyo unatakiwa kujifunza katika kukataliwa. Kama nawe ni miongoni mwa watu wanaotamani kujifunza kuhusiana na vitu hivyo, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Vifuatavyo ni vitu ambavyo unatakiwa kujifunza katika kukataliwa. Namba 1, kukataliwa haimaanishi ni mwisho wa safari katika mafanikio yako. Asilimia kubwa ya binadamu wanapopita katika nyakati za kukataliwa, labda walitamani wapate kazi katika sehemu fulani, wakakataliwa, uwezo wao ukapuuzwa. Huwa wanakata tamaa na kuamini hawawezi chochote wala hawawezi kufanya chochote katika maisha yao. Na huo ni wakati ambao baadhi ya wanadamu huacha kuzikimbiza ndoto zao wakiamini kuwa maoni ya watu wengine juu yao yalikuwa sahihi kuliko uwezo na imani waliokuwa nayo wao. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, kukataliwa haimaanishi umeshindwa kabisa, bali kukataliwa ni sehemu ya safari ya mafanikio. Amini usiamini, asilimia kubwa ya binadamu wenye mafanikio leo waliwahi kukataliwa mara nyingi katika siku zilizopita. Hawakukata tamaa, bali walichukulia hali ya kukataliwa kama changamoto ambayo iliwaimarisha zaidi. Nawe inawezekana unakataliwa na watu mbalimbali katika maisha yako. Uwezo na ujuzi uliokuwa nao unapuuzwa kwa sababu watu wanadhani haukidhi katika viwango ambavyo wao wanavihitaji. Amini usiamini, endelea kuichukulia hali hiyo katika mtazamo chanya. Kuna siku uwezo wako utajidhihirisha katika macho yao. Namba 2, unapokataliwa usijichukie na kuamini wewe haufai kama binadamu wengine. Wakati mwingine kukataliwa si kwa sababu wewe ni mbaya kuliko binadamu wengine au labda wewe haufai kama binadamu wengine, bali ni kwa sababu mazingira au watu walikuwa na vipaumbele vyao ambavyo ni tofauti na kitu ulichokuwa nacho wewe. Hivyo kwa sababu ya uwepo wa vipaumbele vyao vinavyoendana na mahitaji yao ambavyo vinatofautiana na uwezo uliokuwa nao wewe, ndiyo maana inawezekana umekataliwa. Hivyo usijipuuze, usijichukie, wala usijione kama haufai kwa sababu wewe haujawa kipaumbele kwao, bali unaweza kuwa kipaumbele kwa watu wengine. Wewe ni muhimu unapokuwa katika sehemu sahihi, ile inayoendana na uwezo wako. Namba 3, kukataliwa kunakupa nafasi ya kujitathmini. Mara nyingi baadhi ya binadamu inapotokea wamekataliwa katika maeneo fulani, hukata tamaa na kudhani hawafai. Baadhi yao huangukia katika mawimbi ya ulevi, ni kama watu ambao wamepoteza matumaini yao ya baadaye. Lakini jambo ambalo unatakiwa kujifunza na kuliweka akilini, inapotokea umekataliwa katika sehemu fulani, ni fursa ya kujiangalia upya. Je, kuna kitu unaweza kuboresha? Je, ulijitayarisha vya kutosha? Ni muda wa kujifunza na kurekebisha mapungufu ambayo unadhani yamepelekewa ukakataliwa. Wala usilichukulie suala hilo katika mtazamo hasi, kwa sababu litakuweka katika hali ya msongo wa mawazo. Namba 4, kukataliwa kutakutengenezea uwezo mkubwa wa ndani kuliko binadamu wengine.
Miongoni mwa siri ambazo asilimia kubwa ya binadamu hawazijui ni kuwa kadri mwanadamu anavyojaribu kutafuta nafasi kwenye maeneo mbalimbali na kukataliwa, akishakuwa na uwezo wa kuikubali hali hiyo, hali hiyo itamuimarisha, atakuwa bora na atakuwa na uwezo mkubwa wa kustahimili changamoto mbalimbali za maisha, kwani asilimia kubwa ya binadamu ambao hawajazoea kukataliwa, inapotokea wamekumbana na changamoto ambazo zinaashiria kutokukubalika katika eneo fulani, ni watu ambao hujikuta na msongo wa mawazo, na wapo baadhi ambao huamua kuyakatisha kabisa maisha yao kwa sababu hawakutegemea hali ya kukataliwa katika maisha yao. Hivyo ikitokea wewe ni miongoni mwa binadamu ambao wamekataliwa katika nyakati tofauti tofauti, amini usiamini, uwezo wako wa kujiimarisha ni mkubwa. Uwezo wako wa kukabiliana na changamoto za maisha ni mkubwa kuliko binadamu wengine. Namba 5, kukataliwa hukufundisha uvumilivu kuliko binadamu wengine. Miongoni mwa mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaelewa kuanzia leo ni kwamba mwanadamu anapokuwa anakataliwa, hali hiyo inaweza ikamsaidia kuwa mwanadamu mwenye subira na uvumilivu kuliko binadamu wengine, kwani mara nyingi kukataliwa hukufundisha kuwa vitu vizuri haviji haraka, vinahitaji muda na uvumilivu, na ndiyo maana asilimia kubwa ya binadamu wanaomiliki vitu vikubwa katika maisha yao waliwahi kukataliwa mara nyingi kwenye maisha yao. Hivyo inawezekana na wewe unakataliwa kwa sababu kuna vitu vizuri ambavyo vinatakiwa vije katika maisha yako. Vitu hivyo lazima vikute ukiwa umejiandaa. Namba 6, kukataliwa huongeza maarifa na uzoefu mkubwa wa maisha kuliko binadamu wengine. Miongoni mwa vitu ambavyo ninatamani kila mwanadamu aweze kuvijua na kuviweka akilini, kukataliwa huwa kunamfanya mwanadamu awe na maarifa makubwa pamoja na uzoefu kuliko binadamu wengine. Jambo ambalo unatakiwa kulijua ni kwamba kila jaribio ambalo linakuja katika maisha yako huwa linakuja na somo, na ndiyo maana hata katika imani majaribu huchukuliwa kama mtaji, kwa sababu majaribu humuimarisha mwanadamu katika kumwamini Mwenyezi Mungu. Ndivyo ilivyo hata katika masomo ya kimaisha. Mwanadamu ambaye amewahi kukumbana na changamoto mbalimbali anakuwa na uzoefu mkubwa wa maisha kuliko binadamu wengine. Kila jaribio ambalo hushindikana katika maisha yako huwa linaacha somo fulani kwenye maisha yako. Unajifunza namna ya kufanya vizuri zaidi katika wakati mwingine. Namba 7, kukataliwa huimarisha utu wako wa ndani na kukufanya uwe mwanadamu mnyenyekevu kuliko binadamu wengine. Watu wengi wanapokataliwa huchukulia hali hiyo katika mtazamo hasi, lakini kwa mwanadamu ambaye anaweza kutazama vitu katika mtazamo chanya, kitendo cha kukataliwa humfundisha kuwa si kila wakati utapata kile unachokihitaji katika maisha yako. Hali hiyo inaweza kuondoa kiburi na kukujengea tabia ya unyenyekevu. Hata inapotokea unakosa vitu vingine, wakati mwingine utakuwa na imani kuwa si kila wakati unastahili kupata kila unachokitaka, kwa sababu Mwenyezi Mungu hutoa kwa wakati wake ambao anaona ni sahihi.